Mzuri. Endelea Bwana kusema na sisi. Nahitaji Roho Mtakatifu tuhudumie wewe, sema na maisha yetu. Katika jina la Yesu Mwokozi ninashukuru na kuomba. Amen. Amina. Somo letu lina kichwa kinachosema mambo matatu. Hebu mwambie mwenzako mambo matatu. Mpe mkono tena, mwambie mambo matatu. Ya mchana huu wa leo kuna mambo matatu Mungu anakwenda kusema nasi kwa muda huu tulio nao. Tunaenda kusikia mambo matatu. Mambo gani? Hebu tuende pamoja sasa tukajifunze hayo au tukasikie. Tumekuja hapa Mungu aseme na sisi. Kwa hiyo mchana huu wa leo anayo ya kusema na sisi. Hayo ambayo anasema na sisi ni hayo mambo matatu. Hebu tukasikie sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza, Zaburi 119 mstari wa 60. Tunaenda kusikia jambo la kwanza. Mwambie mwenzako jambo la kwanza. Mwambie fungua Zaburi 119 mstari wa 60. Ndio tunapata jambo la kwanza hapo. Biblia inasema Zaburi 119. Zaburi ni kitabu kinaitwa Nyimbo za Agano la Kale. Hizi ni nyimbo ambazo watu walimwimbia Bwana. Zina mazingira tofauti tofauti. Kuna watu wameandika Zaburi wakiwa na furaha sana. Kuna watu wameandika Zaburi wakiwa wanalia. Kuna watu wameandika Zaburi wakiwa wamebarikiwa sana. Kuna watu wameandika Zaburi wakiwa wameonewa sana. Kuna watu wameandika Zaburi wakiwa wanateswa. Kuna watu wameandika Zaburi wakiwa wameshiba shiba na vitu vimejaa. Makusudi Zaburi imhudumie kila mtu katika hali yake yoyote atakayekuwa nayo. Mungu ameweka kitu cha namna hii. Penda kitabu hiki, utajikuta na wewe kuna mwenzako alikuwepo hapa, alafu Bwana akamvusha, na wewe umetiwa nguvu kwamba kumbe na mimi zamu yangu inakuja na kwenda kuvushwa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 60 Biblia inasema hivi: nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Tusome wote. Nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Jambo la kwanza hapa ni kutochelewa. Hebu sema kutochelewa. Ya Mungu anasema na kanisa letu leo kutochelewa. Hilo ndio jambo la kwanza. Wale wanaopenda kuandika kutochelewa. Zaburi hii inasema nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Kulikuwa na maagizo ambayo Mungu alimwagiza huyu mwenzetu, yeye akapata ufunuo kufanya haraka yale maagizo aliyoagizwa na Mungu, kufanya haraka, kutochelewa, akafanya haraka. Ndicho kitu ambacho Mungu anakwenda kusema na sisi katika mambo matatu ambayo tunajifunza leo. Jambo la kwanza ni kufanya haraka. Kile Mungu anakuagiza ukifanye kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Tunafika karibu nusu ya mwaka huu, si ndio? Hebu fikiria miezi inavyoenda, umefika nusu ya mwaka, nusu ya mwaka umefika. Lakini Mungu alitoa maagizo gani kwako? Mungu alisema nini na wewe ufanye? Umefikia hatua gani kufanya hiyo kitu Mungu amesema na wewe? Mangapi uliyasikia? Je, umeyafanya? Mungu anaona vile tunavyochelewa kufanya. Ndiyo maana jambo la kwanza analosema na sisi, Bwana anatukumbusha juu ya kufanya haraka. Hebu mwambie mwenzako kwamba nilifanya haraka. Mwambie tena, nilifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Mwambie nakuombea roho ya kufanya haraka katika maisha yako. Fanya haraka. Mwambie usikawie kutii Mungu alichokuambia. Bwana Yesu apewe sifa. Muda umeisha sana. Tumepewa siku, tumepewa masaa, tumepewa miezi, lakini imeisha. Haujui utaishi miaka mingapi. Haujui umepewa nafasi hiyo ya kutumika kwa muda gani.
Mungu kuna utumishi ameuleta kwako, anataka utumie ndani ya miaka 3 akutumie wewe, alafu akuweke kwenye utumishi mwingine. Sasa unakuta vitu vimerundikana, kanisa limejaa kurundika vitu, kurunda vitu, vitu vimerundana, viko vingi, havina utekelezaji. Jambo hili la kwanza, Mungu anataka tusirundike vitu. Mwambie mwenzako usirundike vitu. Mweleze umerundika mchango vingapi? Mwambie, muulize wewe umerundika mchango vingapi? Anaijua eti? Watu wamerundika michango, michango imerundikana, imekuwa kilima ule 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 yote. Unakuta mwaka unapita hakuna uliotekeleza. Mungu anakuvumilia. Mwaka mwingine unarundika, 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 Mungu anakuvumilia. Mwaka mwingine umefika. Kwa hiyo unakuta huyu mtu anabaki kiroho hastawi, kiroho hapendezi, kwa sababu ni mtu ambaye hafanyi haraka. Hebu Bwana achie neema ya kufanya haraka. Pale unaposikia Mungu anasema na Mungu anataka ufanye hapo hapo, Mungu aachie roho hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja nilikuwa kwenye kikao chetu cha Tepe. Yule katibu wa tunza hazina akasema kila mwanachama wa Tepe, mwalimu, mwinjilisti, kila mwisho wa mwezi tunajua kwamba ada ni shilingi 3,000, ada shilingi 3,000. Kila mwezi shilingi 3,000 ili kufanya idara hii iende kusonga mbele. Akasema hakuna aliyetoa. Moyo wangu uliniuma sana. Niliuma sana. Hata mimi miezi 3 imepita sijatoa. Niliumia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Niliumia mno. Nikasema Bwana, hii kitu naikataa kuanzia sasa. Nakataa hii kitu, sitaki kuchelewa kufanya. Nikapeleka ile miezi ya kwanza tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Na Roho Mtakatifu nilikuwa najifunza somo hili, akaniambia hiyo miezi mingine utoe yote, usitoe vitatu vitatu na change usirudishe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nilikuwa natafakari ujumbe, nikasikia kuambiwa hivyo kwamba miezi mingine iliyobakia 9 nitoe kwa pamoja yote, hata kama sijafikia miezi hiyo. Nami nikamwambia Roho Mtakatifu asante, na ninataka nitoe na nitakuambia kwamba nimemaliza tena. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia Gilbert, niambie kwenye mima, piga mahesabu mwaka mzima mchungaji anatoa shilingi ngapi? Atalipa hujalipa bado. Nataka nitoe yote, nibaki mimi kama mimi, kwa sababu Bwana alinifundisha somo hili juzi nikiwa naomba hapa madhabahuni, akanifundisha somo hili juu ya kufanya haraka. Hebu Bwana achie neema hiyo ya kufanya haraka. Vitu vingi vimeharibika kwa sababu ya kukawia, kwa sababu ya kuchelewa. Kuna watu wengi wamekufa kwa sababu walichelewa kupata matibabu. Si ndio Daudi? Siwahi kuona waliokufa kwa sababu walichelewa kuja kwenu, si ndio? Ima wewe hujawaona watu kama wewe mama Kristo, wale wanaochelewa kuletwa kuzaa, hujawaona? Si umeona? Waulize watakwambia madhara ya kuchelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama inawezekana Mama Kristo akaona mtu kaletwa mjamzito akachoka, aweza hata kusukuma mtoto anakufa hivi, kama anaweza kuona, ina maana kuna vitu vinaweza kufa katika maisha yetu ya kiroho kwa sababu ya kutofanya haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako kuna misiba mingi utaisababisha kwa kuchelewa. Mwambie. Usiache kumwambia, hata kama amekasirika, mwambie akikazie macho. Mwambie kuna misiba mingi utaisababisha kwa sababu ya kuchelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kutochelewa. Umeelewa? Mambo matatu nimesema, si ndio? Jambo la kwanza ni kutofanyaje? Kutochelewa. Hebu kuanzia sasa chukua hiyo, usichelewe. Hata katika maisha yako ya kawaida ukichelewa utakuwa shida. Hata kwenye kupika ukiwa mtu wa kuchelewa, shida. Dakika 40 dagaa tu. Watu wanakungoja wewe. Utawakwaza watu. Hebu mume wangu mkali sio mkali, dagaa unapikaje dakika 40? Tunataka dakika 5 ugali na mambo yamezuka pale, na tunakula. Kuchelewa hakufai katika mambo yote. Hata kazini bosi wako atakutamana mkali, sio mkali. Wewe ni mchelewaji, unachelewa. Tunataka watu wasiochelewa, wanafanya haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa haya mambo upande zote, na huyu mwenzetu alipata ufunuo, anasema nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako.
Anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, sio? Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kuchelewa, kutochelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo jambo Mungu anasema na kanisa, kutochelewa. Nashukuru Bwana nimekuwa mwaminifu kukuambia kile Mungu ameniambia. Hilo ndio jambo la kwanza, kutochelewa. Usichelewe kanisani, usichelewe kwenye chama, usichelewe popote pale. Bwana Yesu apewe sifa. Inasimamiwa na shetani hiyo roho ya kuchelewa, ujue. Lakini Bwana anakutaka kuponya leo, anasema usichelewe. Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la kwanza nimesema nini? Ndio umeelewa, jipigie makofi kwanza. Kutochelewa. Jambo la pili, usimchokoze Mungu. Hebu sema usimchokoze Mungu. Ya, uchokozi ni kitu gani? Uchokozi ni kumsumbua mtu, kumuudhi, kumkasirisha, kumfanyia vitu vya namna hiyo, kumsumbua, kumuudhi, kumkasirisha. Kwa hiyo hata Mungu naye pia usimsumbue, usimuudhi, usimkasirishe. Bwana Yesu apewe sifa. Usimchokoze Mungu. Jambo la pili, umeandika usifanye nini? Sasa mpe mkono jirani yako, mwambie usimchokoze Mungu. Yeremia sura ile ya 32. Ile Zaburi uliandika eh? Yeremia sura ya 32 na tunasoma mstari wa 30. Yeremia 32 mstari wa 30. Biblia inasema hivi: maana wana wa Israeli na wana wa Yuda wametenda yaliyo mabaya tu mbele za uso wangu tangu ujana wao. Maana wana wa Israeli wamenichokoza tu kwa matendo ya mikono yao, asema Bwana. Maana wana wa Israeli wamenichokoza tu kwa matendo ya mikono yao, asema Bwana. Mungu alikuwa anaongea na nabii Yeremia, anamueleza maumivu yake. Hawa watoto wake wana wa Israeli walifika mahali wakaanza kufuata tamaduni za miungu ya watu wale wa mataifa. Wakaenda, kuna mungu anaitwa Moleki, alikuwa anaabudiwa kwa kutolewa sadaka watoto. Kuna tanuri la moto, moto unafuka hapo na waka daima uzimiki. Kwa hiyo unapoenda kuhitaji mahitaji yako kwa huyo mungu Moleki, unampa sadaka ya mtoto. Kwa hiyo unachukua mtoto mzima mzima unamtumbukiza kwenye shimo lile linalowaka moto. Mtoto analia, anadumbukia. Mtu anaona kweli nimetoa sadaka kwa Moleki, nitavuna, nitafanikiwa, nitakuwa na maisha mazuri, nitakuwa tajiri. Wakawa wanafanya hivyo mataifa. Sasa Biblia inatuambia ulifika wakati wa Israeli wakamwasi Mungu, mpaka wakaenda kuabudu kwa mungu huyu Moleki. Wakawa na wao wanachukua watoto wao wanaenda kuwatupa pale kwenye lile shimo ili wapate yale mambo ambayo wale wa mataifa wanasema wamepata kwa sababu ya mungu huyo. Mungu alipoona wanafanya hivyo wana wa Israeli, na amri ya kwanza anasema usiwe na mungu mwingine ila mimi, wanaijua hiyo amri vizuri. Sasa wanaenda kwa Moleki na mbaya zaidi wanaua watoto wao. Jambo hili liliumiza sana, na kati ya mambo yaliyomuumiza Mungu hata akafanya wana wa Israeli waende utumwani Babeli, wakakaa utumwani miaka 70, ni hili nalo pia lilimtesa Mungu. Akasema watu hao wanasema kuwatandika waende utumwani. Nebukadneza akaja akawapiga, akaua wengi. Majemadari wake wakatili wakapasua matumbo ya watoto ya wamama wajawazito, watoto wanatokea hivyo hivyo, wanakufa wamama. Walifanya ukatili wa namna ya ajabu sana hao Wakaldayo. Sasa mateso haya Mungu aliyaruhusu ni kwa sababu ya uchokozi. Mwambie mwenzako uchokozi. Mwambie walimchokoza. Walimuudhi, walimkasirisha. Kwa hiyo Mungu akasema ngoja niwatandike waende utumwani Babeli. Hapa palipofikia wamenichokoza. Ndio anamwambia Israeli na Yeremia kwamba wana wa Israeli wamenichokoza kwa matendo yao, kwa matendo ya mikono yao. Kwa hiyo jambo la pili mchana wa leo ambalo Mungu anasema na kanisa kwamba usimchokoze. Hebu mwambie mwenzako usimchokoze. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nikupe mfano huu. Tunapokuwa kule kwetu kuna Wakati tulikuwa tunaenda kanisani kuimba kwaya, tunaimba kwaya, tunarudi, tunaimba kwaya, tunarudi. Kwaya yenyewe wengine tulikuwa hatuwezi, basi tunapenda tu. Tulikuwa tunaenda, tunaimba, tunarudi, tunaimba, tunarudi. Basi ikawa inatokea pale kanisani kuna ile mikeka ilikuwa inaitwa mikeka ya chole, mikeka ambayo wanasuka na mikono kwa miala, wanasuka kwa rangi tofauti tofauti, alafu wanaunganisha. Ni migumu na ni mizuri kwa nakshi. Kabla ya mikeka hii mnayoletewa sasa hivi, ilikuwa inasukwa na mikono, inasukwa ndogo ndogo, zinaunganishwa, inakuwa na rangi mbalimbali, zambarau, nyekundu, nini nini, inasukwa vizuri kwa maridadi. Mikeka ile, mkeka, kuna mama mmoja alikuwa na huruma, anachukua, anaona mkeka anaweka madhabahuni, alikuwa anaweka madhabahuni, mambo ya makapeti hakuna, anaweka madhabahuni, ilikuwa inapendeza na rangi zake ile mkeka. Ameleta mkeka wa kwanza umeibiwa, ukanunuliwa mkeka wa pili umeibiwa, ukanunuliwa mkeka wa tatu umeibiwa. Ilikuwa ina hela kidogo, inaibiwa, inakuja mipya, kila siku mbili tatu imeibiwa, siku mbili tatu imeibiwa, mpaka ikatangazwa kanisa, jamani, kuna wizi unafanyika wa mikeka. Tunashangaa kuna palipovunjwa. Hili jambo tunataka kumwambia Mungu, anapitia wapi huyu mwizi? Hatujui. Unaweza kuona mikeka imeibiwa mingi pale kanisani. Sasa kuna kijana mmoja anaitwa Stuart, amekufa, hata kama nikamtaja jina lake ameshakufa, huwezi kumshtaki. Bwana Yesu apewe sifa. Stuart alikuwa ndio anaiba ile mikeka. Tulikuwa ndio tunaimba naye. Anachofanya Stuart, milango ule mlango mkubwa unafunga kama mara ya kwanza, mara ya pili, na unafunga mara ya kwanza, mara ya pili. Sasa anachofanya yeye, ule wa mwisho ule, ile komeo ya juu hafungi. Anachukua kiti anaweka pale. Tunaenda kuimba pale, tukiondoka usiku anakuja anasukuma ule mlango. Anachukua mkeka anapiga hela. Anachukua mkeka anapiga hela ya pili. Anachukua mkeka anapiga hela ya nne. Chukua mkeka anapiga hela. Mkeka inanunuliwa. Watu wanaambia Mungu tuonyeshe jambo hili. Tuonyeshe. Na alikuwa anapenda kufunga mlango yeye. Mtaimba kwaya, yeye ndio kufunga mlango. Yaani kufunga mlango kikiwa kipengele hiko. Ndio anapenda yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Basi Stuart siku moja ndio akaegesha tena. Akaegesha mlango, kile kiti akasogeza. Sasa kuna mpendwa mmoja alitoka huko zake, ameamua kukaa pale kwenye mlango wa kanisa na kusubiri mwenzake. Katika kumsubiri mwenzake akaegemea mlango. Alipoegemea mlango alikuta anaangukia, kichwa kinaangukia ndani ya kanisa. Kwani mlango si umefungwa? Akatuita. Tukarudi vijana kama watatu, vipi? Nimeegemea mlango naona umeanguka na kiti kimeanguka na mimi nimeingia ndani. Si amefunga Stuart. Stuart ndiye amefunga. Sasa imekuwaje? Mbona kufunga? Roho Mtakatifu akamsudia, hapa kuna walaki, ni hapa kuna walaki, hapa kuna walaki. Tukaenda kuchukua ufunguo tunaweka, tukarudi tena, tukafunga vizuri, tukaweka. Siku hiyo naona kama alikuja kuchukua mkeka, alikuwa tumefunga. Bwana Yesu asaidie sana. Siku moja tuko na ibada ya asubuhi kama saa 3 hivi, tuko pale kanisani. Tukiwa pale kanisani, nashangaa mtu mmoja anakuja kuniita. Michael, Stuart wamemwita kule nje, alafu kuna polisi. Wamemwita Stuart nje, kuna polisi. Nenda kwanza kaangalie. Mimi nikaondoka nikaenda. Nimefika pale nikakuta yule polisi. Nikamuuliza vipi? Yule mwenzangu alishindwa kumuuliza polisi. Vipi, mbona unamchukua huyu bwana kwenye ibada vipi? Akaniambia, brother, wewe kasali. Wewe kasali. Huyu mwizi wetu, wewe kasali. Kaniambia hivyo nikaogopa. Huyu mwizi wetu, wewe kasali. Nikamuuliza mwingine ilikuwaje? Anasema kuna nyumba imeibiwa huko mtaani kwao. Na mvua iliponyesha usiku ilisaidia, waliangalia unyayo. Na uzuri alibarikiwa, alikuwa na unyayo mkubwa Stuart. Basi Stuart anaenda. Akaenda mpaka kwenye nyumba, amekuja akazoa vile vitu, kwa wenyewe walikuwa hawapo, walikuwa mle ndani. Vitu vile akarudi navyo, akaenda navyo akafungia nyumbani kwake. Asubuhi ndio kuviacha vile vitu, kuja kusali na sisi kanisani. Unaweza kuona eh? Kwa hiyo kusali kanisani. Wakati wanamchukua yule Stuart, anaondoka na yule askari, twende sasa, twende. Wamshaanza kumshika hiki cha kuvuta huko. Twende. Twende. Tumechukua tunasali wote, tumetoka hapo, hatujaimba hata kwaya bado basi. Alikuwa na sauti nzuri ya bass, ya sauti ya ile ya yule. Stuart peke yake tu inamtosha, kwa hiyo inatosheleza.
Sauti yake nzuri kweli Stuart. Sasa wana watu namuona Stuart anakwenda, wamemshika hivi, anatembea kwenye vidole, Stuart anaenda, Stuart anaenda, Stuart anaenda, yule yule namuona. Na alipokuwa anaondoka akasema, "Kaka Mika," eti ndiye anaita Mika. "Kaka Mika, jina langu ni sawa." Aliitwa hivyo, amechanganyikiwa sasa, mimi nakuwa Mika. "Kaka Mika, mimi naenda." Ndio sauti ya mwisho kuisikia kwa Stuart. "Mimi naenda." Aliondoka. Tumemaliza ibada jamaa, Stuart, ni Stuart. Waliokuwa mtaani kwake wanasema waliangalia kwenye dirisha lake. Walifuata zile nyayo, wakaona kila kilichoibiwa, wanakiona kile, sufuria ile pale, jembe lile, kitu fulani kile, begi langu ile. Wakaenda polisi, wengine wakakaa pale polisi, wanasema vipi, tumeibiwa, lakini vitu tumeviona. Polisi akaangalia viko wapi? Hivi hapo. Mwenyewe yuko wapi? Ameenda kusali. Polisi akamfuate huko huko. Huko huko. Kama hujaona mwizi anashikiwa kanisani, basi ndio ujue hiyo kuna wezi wanashikiwa kanisani. Sababu ni uchokozi, kule ni kumchokoza Mungu. Kumchokoza Mungu. Stuart alifanya uchokozi. Amemaliza kuiba, nikasali, nikaimbe kwaya. Amemaliza, nikaimbe kwaya. Ulikuwa ni uchokozi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anaposema wana wa Israeli wamenichokoza, unapofanya jambo ambalo unajua hili Mungu halitaki. Bwana Yesu apewe sifa. Hili halitaki, mimi nikalifanya, huo ni uchokozi. Bwana Yesu asaidie sana. Hili hapa halitaki, halitaki Enoki, Enoki halitaki hili jambo, mimi nikamfanyia, hapo ninamchokoza. Bwana Yesu apewe sifa. Unavijua vitu ambavyo Mungu havitaki, muulize mwenzako. Unavijua vitu ambavyo Mungu havitaki, muulize mwenzako. Mwambie wewe unavijua vitu ambavyo Mungu havitaki. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hivyo unavyovijua, ukivifanya huo ni uchokozi. Mungu alivyosema katika neno lake, alishasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Wao wanakwenda kwa Moleki kuchukua watoto na kutupia pale. Mungu alikasirika sana. Kwa hiyo kanisa, jambo la pili Mungu analosema na wewe, usimchokoze. Unaweza pewe sifa. Mwambie mwenzako usimchokoze. Mwambie Stuart alishikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Stuart akaondoka, akafungwa, akaiba tena, akafungwa. Matokeo yake tumesikia Stuart amekufa. Sijui alikufaje ndugu yangu. Alikufaje? Kwa nini afe vile? Si mzee, alikuwa kijana kama sisi, lakini mwenzetu kafa mapema. Hii ni kwa sababu ya uchokozi. Hebu acha kumchokoza Bwana. Ukiwa umeokoka usimchokoze Baba. Baba anaweza kukutandika. Uchokozi haufai. Ni vizuri tumheshimu baba yetu. Amesema tufanye hiki, tufanye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akupe neema ya kutomchokoza, maana Mungu amekuwa akichokozwa sana na watakatifu wake katika kizazi hiki. Kanisa, tusimchokoze. Kuchokoza, umeelewa kwamba kile asichotaka mtu ukimfanyia umemchokoza.